Hapa ndio Emali. Riggy G amefika hapa. Na niko na maneno na nyinyi. Hata niko na nini? Muko tayari kwa maneno? Emali oye! Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja kusikiza ground ya Emali. Emali mnasemaje? Emali mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Ni one term. Ni one term. Harambee! Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe mwizi. Wewe mtu ya kutenga. Wewe Arap Mashamba. Wewe mtu ya kudharau Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Emali mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Huyu Kalonzo Musyoka ni kiongozi wenu. Mnampenda, mnamheshimu, mungetaka tutembee naye pamoja. Tukiomba mtupatie yeye, tukatafute serikali mtatupea. Kalonzo anatosha hatoshi? Aendelee asiendelee? Sisi nataka kuomba heshima kwa huyu kiongozi. Sisi tunasema ndio huyu Kalonzo asonge, lazima aheshimike nyumbani. Kweli ama uongo? Akisema right, akisema left, chama yake ni gani? Sasa pahali nyinyi mnakosea huyu kiongozi, pahali mnamkosea huyu kiongozi wenu ni kumchanganya. Kama mnapenda kiongozi afaulu, mnampatia askari ya kutosha, na askari ya kiongozi ni watu ya chama yake. Mtamsaidia na viongozi wa Wiper, mtamsaidia na viongozi wa Wiper, kwa sababu ndio wakati na sisi kwa meza tukubaliane, lazima akuje na jeshi la. Na mimi nataka nikiwa hapa Emali niseme mimi mwenyewe na watu ya mlima tuko na shukurani kwa huyu kiongozi na Wakamba. Siku William Ruto alituaibisha akatutoa nguo uchi, watu ya Wiper walichukua blanketi wakatufunika. Watu waito mwaseo, nimekuja kusema asante, na sisi ni watu ya shukurani. Na mnajua nyinyi watu ya Emali, watu ya Makueni, nyinyi na sisi ni makazi. Makazi ni oe, makazi ni oe, makazi ni oe. Makazi ni wapendane wasipendane, makazi ni wasikizane wasisikizane, makazi wapendane wasipendane, watembee pamoja wasitembee, wapige kura pamoja wasipige. Cousins hai, makazi ni hai. Makazi ni yangu, mtatunga mkono na huyu kiongozi, tutakaa pamoja, tutashikana, tutakataa kutenganishwa. Mimi nimeona huyu Kasongo jana ametuma watu hapa Kitui kumuingilia huyu kiongozi, na anakosea yeye heshima na jamii ya Wakamba. Anatuma mtu ya standard 6. Ni madharau, si madharau? Ati mtu ya standard 6 anamwambia Kalonzo ati aingie kwa Ruto. Mnataka aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Sasa mimi nauliza, hii Kasongo unajua mimi namjua, si ndio? Si mimi ni kiboko yake? Si ni kiboko yake? Tupambane na yeye, tumsukume, tumsukume, tumsukume. Sasa nyinyi mtaamuka mapema kumfukuza? Mtaamuka mapema saa ngapi? Ati saa 11? Ah, bana bana bana, mtachelewa. Nyinyi Wakamba mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku.
Harambee! Kasongo aende asiende? Afukuzwe asifukuzwe? Ya mwisho nichanue nyinyi kidogo. Nimchanue? Nimchanue? Amepanga kuja hapa na anabeba pesa na magunia. Ngoja kidogo. Anabeba pesa na magunia. Pale kwetu alikuja, tukasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika ndovu. Ndovu azikwe asizikwe? Ang'olewe pembe asing'olewe? Sasa yeye akija, wacha nichanue nyinyi. Si muko na mambo yenu? Si yeye anakuja uongo? Kusikiza uongo ni bei kali sana. Kusikiza uongo bei kali. Wewe ukiitwa na chief ama assistant chief na mzee ya nyumba 10 atukuje usikize uongo ya Kasongo, umwambie ni sawa, lakini uniwachie shilingi 2,000 niwache nyumbani. Tumekubaliana? Tukifika hapo sokoni, Kasongo akija, ukiambiwa umpigie makofi aongeze 1,000. Tumekubaliana? Akisema ucheke umuoneshe meno aongeze 500. Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Lakini watu ya Emali, hiyo pesa ya Kasongo mchungane naye, iko na damu ya Gen Z, si ndio? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Unajua ile mtu anaitwa Yesa, ile mtu ya Soprano ndiye anatumwa na hiyo pesa. Yeye ndiye alisimamia kuuawa kwa Gen Z. Kwa hivyo hiyo pesa ukulia hapa sokoni, usipeleke nyumba na usichanganye na ile yako, na usilipie mtoto shule, na usinunue mbuzi. Ukulie hapa soko. Kama unakula mbili tatu ya kutafuta usingizi ni sawa, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Tena kama uko na deni, kama uko na deni ya Shylock, ulipe na hiyo pesa ya Kasongo, kwa sababu ni pesa imelaaniwa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Emali oye! Emali oye! Kalonzo tutembee na yeye, tumtafutie heshima. Mumemwambia Kasongo amheshimu huyu Kalonzo. Wangapi wanasema Kalonzo asikubali kuingia serikali ya wizi? Sasa wewe Kasongo, wacha kutuma mtu ya standard 6 kuja kuongelesha huyu kiongozi. Kama wewe ni mwanaume, kuja wewe ujilete hapa uongeleshe Wakamba. Wakamba oye! Wakamba oye! Huyu Kalonzo, huyu Kasongo amezoea tabia mbaya. Kwa nini unatuma mtu ya standard 6 kwa Wakamba? Si wewe ujilete mwenyewe na uongo yako. Huyu Kasongo akija hapa akimwambia watu ya Emali hamjambo, mnamwambia one, mnamwambia one. Wangapi wanasema Kasongo one time, one time, one time? Asanteni sana.
Thank you. Mumemsikia Riggy G. Wangapi wanafikiria amefanya kazi mzuri Riggy G? Sasa wacha niwatambue wale wenzangu ambao tuko nao. Tio ndo maitu. Munaona leo Kenya nzima imekuja.